Barabara ya lami na daraja lake vimejengwa chini kabisa kwenye usawa wa mto. Sasa huwezi ukasema eti kuna mafuriko. Hapana, maji yanapita kwenye usawa wake, yani yanarudi yanapita juu kidogo ya daraja kwenye usawa wake. Hayo sio mafuriko, bali waliojenga pale walipaswa kutazama miaka 120, miaka 100 mpaka miaka 50 mbele, kujua akitokea mabadiliko ya tabia nchi nini kitakachotokea. Na ndio maana Mheshimiwa Rais sasa kupitia mpango huu ameshaelekeza kuanza mpango wa kujenga daraja kubwa, daraja ambalo inawezekana likaja kuanzia upande wa Magomeni likaenda moja kwa moja upande wa Faya. Sasa kukiwa kuna mafuriko yakapita daraja lile la Ubungo lile la Kijazi lile, basi kweli sasa hayo tunadhani mafuriko. Sasa watu wengi hampendi kuambiwa ukweli. Ni bora ukaambiwa ukweli leo ukachukua hatua leo. Nimewaambia watu fulani mahali fulani, nimewaambia hivi, nimeuliza swali dogo tu. Kati ya maskini na tajiri, nani anapaswa kumiliki gari chakavu? Kati ya tajiri na maskini, nani anatakiwa kumiliki gari chakavu? Lakini ukweli uhalisia, nani anamiliki gari chakavu? Masikini anakwenda kununua gari, injini ya Toyota, bodi la Nissan, taa ya Corona, indicator ya bodaboda. Baadaye inaitwa gari mseto kama alivyosema ndugu yangu pale. Labda swala la pili, kiwanja ambako kuna mkondo wa maji, nani anayepaswa kumiliki kati ya tajiri na maskini? Wachache wanasema maskini. Nataka nikusaidie, sio kweli. Mimi hapa mkuu wa mkoa nilipewa kiwanja eneo la Mbweni, mimi mkuu wa mkoa ambaye angalau hata kauchumi kangu kako juu juu kidogo, ila aliyekuwa ananipa alikuwa ananipa huku namwangalia mara mbili mbili. Nikamwambia hii kiwanja hebu shika kwanza, tuje tuonane mwezi wa 12 unipatie ili nione mpaka. Na nilimtega nikamwambia jirani wa kiwanja hicho nimewasiliana naye, anasema atakuja mwezi wa 12 atuonyeshe mipaka inapoishia. Kwa hiyo naomba mwezi wa 12 ndio tukutane. Nimekuja mwezi wa 12, nimekuta kile kiwanja maji mpaka anavyoongea. Niuliza swali, nikupe nisikupe? Nilisema usinipe, kwa sababu nitatumia mamilioni kuanza kufukuza maji, wakati maskini kama wewe, kama mtu mwingine mwenye kipato cha kati, ni bora ukagharamia ka kiwanja ili ukaja ukaishi kwa raha. Ukikinunua kiwanja, na bahati nzuri Dar es Salaam kuna matapeli waliosomea, mara nyingi wanapenda kuuza viwanja kiangazi. Wanakuambia hapa hakuna shida. Ukiuliza maji yako mbali hapa, wanakuambia hayapo mbali. Hata wakati wa masika huwa yanasogea mpaka karibu. Na wengine sasa hivi kwenye masika haya ndio wanauza na nyumba zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukisema jambo, kuna wakati nilikuwa mkuu wa mkoa mmoja wapo, nikawaambia jamani, huu mkondo wa maji huu ilikuwa ni Mbeya huko, ni bwawa kubwa sana, ondokeni hapa ndugu zangu. Wakasema mkuu wa mkoa anatuambia nini huyu? Ametoka Iringa leo huyu anadhani sisi hatujui kuogelea. Wanaongea Kinyakyusa kile. Nikasema haya nyambala. Bwana Mungu si athumani bwana. Wiki mbili nyingi maji yamefurika, ng'ombe wanasombwa, nyumba zinasombwa. Napigiwa simu sasa, baba. Nikasema mimi sio baba, mimi naitwa Chalamila. Sasa mimi ningewapinga jamani, ningewapinga. Kwa hiyo hata Dar es Salaam ni hivyo hivyo. Ukijikuta umepigwa kwenye kiwanja, ukijikuta umepigwa kwenye kiwanja unaponunua, usianze kusema mbona serikali imeleta umeme kama ni eneo ambalo tulikuwa hatutakiwi kujengwa. Wewe si unajua TANESCO anafanya biashara. TANESCO hata chooni atakuwekea umeme. TANESCO hata ukihitaji jeneza lako liweke umeme, anatandika umeme. Wewe lipa unit tu. Hata ukihitaji kaburi lako liungurumishwe pale, anaweka nguzo moja kwa moja kwenye jeneza lako. TANESCO hana shida. Oh, mbona DAWASA ameleta maji? DAWASA anafanya biashara.
Ukitaka maji yako hata kwenye kitanda chako maji yawe yanarukaruka hivi wewe tu. Kwa hiyo hawa wanafanya biashara, lakini swala kujiuliza hapo mahali ni sawa au sio sawa. Na kwa sababu kuna matapeli katika taifa letu, ukishajua umepigwa. Lakini jambo la mwisho, au kabla sijaendelea, mtu wa TARURA, hebu njoo eleze kidogo mipango ya ukanda huu kwenye barabara. Mike ziko wapi Mike? Barabara ya lami na daraja lake vimejengwa chini kabisa kwenye usawa wa mto. Sasa huwezi ukasema eti kuna mafuriko. Hapana, maji yanapita kwenye usawa wake, yani yanarudi yanapita juu kidogo ya daraja kwenye usawa wake. Hayo sio mafuriko, bali waliojenga pale walipaswa kutazama miaka 120, miaka 100 mpaka miaka 50 mbele, kujua kitokea mabadiliko ya tabia nchi nini kitakachotokea. Na ndio maana Mheshimiwa Rais sasa kupitia mpango huu ameshaelekeza kuanza mpango wa kujenga daraja kubwa, daraja ambalo inawezekana likaja kuanzia upande wa Magomeni likaenda moja kwa moja upande wa Fai. Sasa kukiwa kuna mafuriko yakapita daraja lile la Ubungo lile la Kijazi lile, basi kweli sasa hayo tunadhani mafuriko. Sasa watu wengi hampendi kuambiwa ukweli. Ni bora ukaambiwa ukweli leo ukachukua hatua leo. Nimewaambia watu fulani mahali fulani, nimewaambia hivi, nimeuliza swali dogo tu. Kati ya maskini na tajiri, nani anapaswa kumiliki gari chakavu? Kati ya tajiri na maskini, nani anatakiwa kumiliki gari chakavu? Lakini ukweli uhalisia, nani anamiliki gari chakavu? Masikini anakwenda kununua gari, injini ya Toyota, bodi la Nissan, taa ya Corona, indicator ya bodaboda, baadaye inaitwa gari mseto kama alivyosema ndugu yangu pale. Labda swala la pili, kiwanja ambako kuna mkondo wa maji, nani anayepaswa kumiliki kati ya tajiri na maskini? Wachache wanasema maskini. Nataka nikusaidie, sio kweli. Mimi hapa mkuu wa mkoa nilipewa kiwanja eneo la Mbweni, mimi mkuu wa mkoa ambaye angalau hata kauchumi kangu kako juu juu kidogo, ila aliyekuwa ananipa alikuwa ananipa huku namwangalia mara mbili mbili. Nikamwambia hii kiwanja hebu shika kwanza, tuje tuonane mwezi wa 12,